Waswahili wanasema kwamba ukimwaga mboga na mimi namwaga ugali. Sasa wacha nikuletee kisa kimoja kutoka huko nchini Marekani. Ni baada ya wanandoa kuachana na kesi yao kupelekwa mahakamani. Hivyo katika makubaliano ya kutalakiana, mwanaume alitakiwa amjengee huyo mke wake nyumba ya kuishi kama moja ya makubaliano ya kutalakiana. Lakini amri hiyo haikuwa imesema ni wapi nyumba hiyo inatakiwa kujengwa. Ndipo mtu huyo alipoamua kwenda kujenga nyumba hiyo mbali kabisa, tena polini karibu na pwani ya bahari, na alimuunganishia mwanamke huyo maji ya chumvi katika nyumba hiyo. Na baada ya kulaumiwa, alijitetea kuwa katika makubaliano hawakusema ni sehemu gani anatakiwa akaijenge nyumba hiyo, na yeye akaamua akaijenge huko kwa sababu aliona itamfaa mwanamke huyo baada ya kuachana. Weka komenti yako, ungekuwa ni wewe ungefanya maamuzi gani? Au wewe ulifanya maamuzi gani baada ya kuachana? Usiache kuweka komenti yako na pia fuatilia katika mitandao yote ya kijamii Facebook na Instagram. Tunatumia Misemo na Tafiti.
Fuatilia chaneli yetu ya Misemo na Tafiti kila wakati, bila kusahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Lakini pia unaweza kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook na Instagram, tunatumia Misemo na Tafiti.